Mwanamuziki nguli katika muziki wa dansi nchini Hassan Rehani Bichuka maarufu kama Stereo, jukwaani na wanafunzi wanaosoma fani ya muziki Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Hayo ndiyo majina ya wanasikindego
Licha ya kudumu katika fani hiyo kwa kipindi cha miaka takriban 45, sauti yake ni ile ile.
Kujilinda, unajua, kwanza usifati wanawake. Wanawake unapoza mtu sana. Alafu pili, usiwe nakula vyakula vya ovyo ovyo. Unakula vyakula vizuri tu.
Na hapa kuna funzo kubwa kwa wanamuziki chipukizi nchini.
Itasaidia pia vijana wetu wa sasa hivi katika kazi yao muziki wawe na maadili, lakini itasaidia pia vijana ambao wanataka kufanya muziki sasa wajifunze vyombo, kwa sababu bahati mbaya vijana wengi wanategemea studio ili ndio watengeze muziki.
Nyingi zimevunjika, bendi nyingi ziliinuka lakini zikafa, lakini nimependa kwamba wameweza kuhold ile unity kwa sababu ndo kitu kizuri ambacho kinahitajika kwenye hizi kazi za sanaa nyingi.
Imetufumbua macho tunachotakiwa kufanya Watanzania, sio mimi, wengine ambao naweza nikawa mimi na wengine ambao tuna uwezo wa kufanya hivyo. Tuchukue hatua sasa, tuhifadhi vitu vyetu, kwa sababu tunahifadhi sio kwa ajili yetu, tunahifadhi kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Utamu wa sauti ya Bichuka unawafanya watafiti kutengeneza filamu ya bendi ya muziki wa dansi ya Sikinde.
Mfano wa filamu hii ya Sikinde nadhani inaweza kuwa ni filamu ya kwanza ya muziki, namna gani bendi zetu ziweze kuhifadhi historia yao. Kwa hiyo nadhani Profesa Gunderson amefungua milango, na yeye ni Marekani, lakini pia anatoka changamoto ya sisi wanamuziki wa Tanzania, hasa sisi tunaotokea kwenye taaluma, kwamba tufanye nini ili kuweza kuzisaidia bendi zilizo nyingi. Sasa hivi naangalia kwamba je, Msondo wako wapi? Wanafanya nini? Watatunzaje historia yao?
Filamu hii ya bendi ya Sikinde huenda ikafungua milango ya kushuhudia bendi nyingine zikitengenezewa filamu ili kuhifadhi urithi maridhawa kwa vizazi vijavyo. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.